Ni muhimu sana kuwa na mzazi wa kiroho katika Tanzania hii. Kwa uchache wa research niliyofanya, watu wengi hawakubali huduma ambayo ina huyu ni babangu wa kiroho, huyu ni mamangu wa kiroho, ila ni muhimu sana. Ni manabii huwa tunakujaga na hiyo doctrine, ni kwa sababu kuna siri nyuma yake, ila kawaida doctrine ya kichungaji tunaishia tu, huyu ni mtumishi wangu. The moment ukishasema huyu ni mtumishi wa Mungu, sijui mtumishi wangu, kuna vitu kama mwana huwezi ukabenefit. Umejiwekea mipaka. Kuna tofauti kati ya mtumishi na mwana. Wewe sasa hivi kama unajitambua kuwa ni mtumishi wa Mungu, umeshafeli kwenye kizazi hiki na era hii tunayoishi. Hiki ni kizazi cha wana wa Mungu, sio watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu walikuwa kina Elia, kina Musa. Wale wote ambao tumeweza kumwamini Yesu Kristo tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Yeye ni mzaliwa wa kwanza katika ndugu wengi. Yesu ni kakako kibiblia.
Hapo sawa.
Hapo ni sawa.
Umenipata? So watu wengi hatutaki Tanzania hii na East Africa, hatutaki kukubaliana na kwamba mimi naweza nikaja kwako nikasema niongoze kiroho, mimi sijui kitu. Jimmy, Tanzania ndo nchi ambayo iko nyuma kwenye mtembeo wa Mungu. Na iko nyuma kwa sababu hatutaki kukubaliana na Mungu ambaye anatembea na wakati. Mungu ni yule yule jana, leo na milele, lakini Mungu huwa anatembea na vizazi. Katika enzi za Musa, Mungu alikuwa anatawanyisha bahari. Katika enzi yetu tunapanda ndege, sihitaji kutumia muda mwingi kutembea kwenye bahari. Katika enzi za Yesu alikuwa anatembea juu ya maji. Ni Mungu yule yule.
Moja kati ya changamoto ni kutokueleweka kwa concept ya wana na baba.
Yes.
Na moja kati ya changamoto ya doctrine ilivyo ni kwamba watu wengi sana wanadhani, sijui labda utanisaisha.
Ndio.
Watu wengi sana wanadhani ninaposali yule ndo baba yangu wa kiroho. Watu wengi wanadhani hivyo.
Ndio.
Na anamuintroduce yule kama ni baba yake.
Kama mzazi wa kiroho.
Lakini ili mtu awe mwana, nadhani kuna vitu, sio watoto wanakaa nyumbani kwangu mimi ni wanangu.
Ndio, kabisa.
Kuna dada kazi, kuna mlinzi. Lakini kiuliza watu nyumbani kwako na wataja na wale pale.
Ndio.
Lakini ikifika time ya kutaja baba yake, hanitaji mimi.
Akutaji wewe.
Is it right mimi niko pale kwako kwenye huduma, alafu kasema mimi babangu sio yule pale, babangu mimi ni sehemu fulani? Is it right?
Iko very right. Lakini unabidi ufahamu kwa kujibu swali lako. Katika huduma kuna washirika na wana. Kuna makundi mawili makubwa. Waumini washirika na wana.
Mshirika na wana.
Wana ni wale ambao watakuwa na mzazi au na yule mtu wa Mungu kwenye hali zote.
Katika hali zote zote.
Unajua shida ni hivi, tunakuja kusema wewe ni babangu wa kiroho kwa sababu nimeona Jimmy unaweza ukatabiri. Jimmy kuna neema fulani ya mafanikio unatembea nayo naitaka. Ila siku Jimmy ukawa na skendo mjini tunakukimbia. Hao sio wana. Hao ni watu, hao ni washirika. Wana, sidhani kama Elisha angeweza kumwacha Elia kama Elia angekuwa na skendo. Sidhani kama akina Petro walimwacha Yesu wakati Yesu alikuwa na skendo nyingi. Sidhani kama kuna mtu ambaye ana skendo kuliko Yesu. Yesu alikuwa na skendo zote duniani. Kuna watu wanaamini Yesu alikuwa na mahusiano na Magdalena mpaka leo.
Mpaka watoto wapo.
Mpaka kesho.
Umenielewa? Sasa hizo skendo zote hazikumfanya nani yule Petro au na watu wengine wamwache. Lakini washirika ni wale ambao huja kwa ajili ya miujiza. Lakini katika wakati mgumu hawatembei na wewe. Lakini kumbuka sisi wote ni wanadamu. Lazima tutapitia. Na katika kupitia ndo utajua walio wana na walio washirika. Mshirika huja kutoa fungu la 10 kwa sababu anategemea kupata kitu. Mwana huja kwa sababu anaheshimu mafuta.
Mimi naomba nikuulize swali moja, Prophet.
Ndio.
Ni kweli unasema una baba wa kiroho? Mtu anaweza kusema kweli huyu ni baba yangu wa kiroho. Kwa mfano labda ni mtumishi fulani anasema yule ni baba yangu wa kiroho.
Ndio.
Lakini maswali yanakuja kwamba unawezaje kuwa na baba wa kiroho yuko nje ya nchi alafu hajui wewe hapa unaishije, tabia. Je, anakuwa na authority power ya kukusamehe? Kwa mfano, sitaki kutaja jina lolote. Kuna mambo yametokea hapa ya watumishi wa Mungu fulani, fujo zimekuwa nyingi sana mitandaoni.
Yes. Ndio.
Mwingine amefanya hiki, mwingine amefanya hiki. Wengi wakasema wale watumishi hawana baba wa kiroho. Na hasa nyingi, lawama nyingi zinakuja kwenu.
Ndio.
Ndio.
Mitume na manabii, na hasa ni manabii kwa sababu ya kile kitu mnachotembea nao.
Yes. Yes. Yes.
Unawezaje kuwa na baba wa kiroho yuko nje lingali wewe uko hapa? Mnawezaje kupata time ya kukukaripia, yani na kukwambia mwanangu, hicho unachofanya sio sawa?
Si sawa. Kwa kujibu hilo, kwanza kabisa nabii ambaye hana mzazi wa kiroho ni nabii mtoto.
Safi.
Katika Biblia Elisha alikutana na kundi la manabii ambao walikuwa ni wana wa manabii. For a prophet to be a major prophet, a prophet has to have a prophet. Yaani nabii lazima awe na nabii. Unless mzazi wako wa kiroho amefariki.
Inabidi na baba wa kambo hapo.
Sawa bwana.
Lakini lazima unaweza ukawa na mentor ila sio father. Kwa mfano, wazazi wetu waliotuzaa nyumbani sio wale ambao wametufundisha sisi kuwepo hapa kwenye Chomoza leo. Wengi wetu tupo hapa kwa sababu ya tuliona labda ulikuwa inspired na mtu mwingine.
Yes.
Umenielewa?
Yes.
So unaweza ukawa na hizo inspiration, ila baba wa kiroho, a prophet ambaye hana na mimi nimekaa kwenye kiti kwangu mimi na lineage ya wazazi wangu na generation yetu ya kinabii, wewe you are not qualified. Kwa nini? Kwa sababu kama ulivyosema, hautokuwa na hofu. Mimi sasa hivi Jimmy nikifanya kitu chochote, mtu wa kwanza ninayemwaza sio wewe, namwaza yule mzee wangu, kwamba jina lake linaenda kuchafuliwa, kwamba mtoto wako kule Tanzania kuna vitu anafanya sio haviendani na wewe. So ili nilinde heshima ya baba yangu, kwa sababu ni ngumu kumwabudu Mungu ambaye humuoni, wakati kuna watu ambao Mungu amewaweka unaweza ukaonana nao na usiwaheshimu. Heshimu kwanza watu, heshimu mafuta, heshimu wanasema authority,
Mamlaka.
mamlaka, alafu ndo Mungu atakuthibitisha. So ili wewe uweze kusimama hapa na kusema kwamba mimi ni mtu wa Mungu fulani fulani, qualification namba 1, wewe una submit kwa nani? Kwa sababu leo kesho likitokea lolote, kunatakiwa kuwa kuna wazee ambao wanamfuata yule mzee wako. Na kwa swali ambalo umesema yuko nje ya nchi, mwana humfuata baba, sio baba humfuata mwana. Kabla huyu mzee wangu hajaja Prophet Tanzania, mimi nimeshaenda trips za kadhaa kule Zimbabwe.
Za kutosha.
Na wakati huo alikuwa kweli anifahamu, ila nili sacrifice, kujitoa ni muhimu sana. Hata mimi mwenyewe Jimmy, kuna watu wengi wananitafuta kila siku, ila siwezi kuwa wazi kwa kila mtu. Mimi kuna watu ukifungua simu yangu hapa, hiyo Facebook kama unavyosema na hizo ma Instagram, ni message kibao, prophet nipigie tu simu uniombee, prophet naomba namba yako, prophet. Lakini hawajui kwamba hii ni miaka 7 ya matengenezo. Mimi mpaka leo mtu ananiona ni miaka 7 ya mimi kujitengeneza vizuri. Chochote mtu anachokiona mimi nimeinvest. Ila Watanzania hatupendi kuinvest. Tambarale kwa Yesu.
Inawezekana kabisa mimi nikatamani fulani awe my spiritual father na akakataa.
Inawezekana.
Inawezekana.
Kwa sababu mzazi pia huwa ana qualifications za watoto anayowataka. Kuna wazazi wengine ambao hawataki watoto ambao wanaanza kimaisha, wanataka watoto ambao tayari wameshakuwa millionaires. Wapo. Na sio dhambi. Ni yeye anataka. Kwa sababu hii haimuhusu Mungu. Inahusiana na mahusiano yako wewe na mtu ambaye atakusogeza karibu na Mungu. So mahali ambapo mzazi anaweza akasema, bwana nitafute, anza kwanza unachofanya, look for me after 2 years. Utamkataa? Wewe si umesema unataka wewe babako. Kaa miaka 2 sasa. Na yeye anakupima. Kuna wazazi ambao wanapima. Mimi hapa prophet kuna siku nilimwambia, alipokuja nilimwambia, hivi kwa nini mimi kuna muda nilikutafuta, nilikuwa napitia mambo fulani na ulikuwa unanikwepa kwepa. Akaniambia kwa sababu nataka nione loyalty. Nilikuwa na test kama wewe kweli ni mwana. Wewe mwana, kama mwana utakaa. Whether ninapatikana au sipatikani, nipo au sipo. Unahitaji mtu mpaka ukasubmit. Kwanza angalia level ya ukuaji wa huyo mtu kibiblia, kwenye misingi ya neno. Sio YouTube yake ina subscriber ngapi? Misingi, kwa sababu kumbuka, the moment unaenda kumwambia mtu wewe ni mzazi wangu wa kiroho, yani hata kama wewe Jimmy ulitakiwa uwe international, alafu umeenda kusubmit kwa mtu ambaye yuko kiroho chini yako, inaenda kublock vision yako. Yaani kimataifa ufiki. Kwa nini? Kwa sababu mfuniko ambao umekufunika hauna upana wa kimataifa. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaenda kujizibia kitu hapo. So make sure ukienda kusubmit, una submit kwa mtu ambaye unaona kabisa huyu amenizidi hadi discipline. Sio tu neno, discipline.
Unapata tabu watumishi wa Mungu wakiwa hawakubali. Yaani kuna unajua mtu sema prophet, wewe utakuwa prophet.
Hawezi kukubali.
Mimi nimekuwepo wakati hii nchi kanisa liko moja tu.
Ndio.
Kuna watu ambao yani mwitikio wao kwa kizazi cha sasa hivi kiministry, kihuduma, yani wao wanaona kabisa ni
Wamefika.
sio wamefika, yani tu vile mtumishi wa kama Jimmy alivyosema, notion utazokuwa nazo mtumishi wa Mungu lazima kwanza umechoka kidogo. Instagram yani unachotupia pale ni picha za Elia, Yakobo, Yuda, vitu vya namna hiyo. Lakini mtumishi ambaye anakuja katika kizazi cha sasa, katika nyakati hizi na majira haya, generation mbili, kunakuwa kuna generation gap ambayo inapeleka conflict.
Yes. Yes.
Kwa maana wao wanaamini kwamba huwezi kuanza huduma una viatu vya kufuta, lazima uanzie na sandals.
Ndio. Nimekuelewa.
Unapataga tabu wanapokuwa hawakupokei.
Na sipati tabu kwa sababu mtu ambaye anipokei mimi ni mtu ambaye hajui historia yangu. Ila wale ambao wanajua mimi nilipotoka, watu ambao wanajua mimi nilipotoka wanakuwa inspired. A random person ameamka tu Jimmy sasa hivi yupo Kigoma huko akaongea chochote anachoongea kuhusu mimi, haitonisumbua. Itanisumbua zaidi mtu ambaye tumeanza naye, ambaye ameona msoto, ameona mpaka tulipo. Alafu kitu kingine, unajua kama nilivyosema Mungu anatembea na vizazi. Jimmy, sidhani kama wewe na ulivyokuwa smart hivi uncle, unaweza ukaenda kukaa kwa mtumishi wa Mungu yoyote tu. Kumbuka wewe ni wanasema vioo vya jamii. And then leo ukaenda kujiweka kwa mtu wa Mungu au kwenye kanisa lolote tu kwa mtaani. Sidhani hata brand yako kama hiyo itakuwa unajitengenezea brand nzuri. Ndio maana ukiangalia katika vizazi hivi, kizazi hiki, mimi napenda kusema kwanza kitu kimoja. Mimi sasa sio kila maprophet Tanzania, prophets ambao Mungu anawainua Tanzania tuko wawili tu. Ni mimi sasa.
Basi.
Hiyo ni mimi.
Mimi Sam na mengi sana.
Na mengi sana.
Naomba Sam kama tumwite wiki ijayo kama itakupendeza Sam, labda nipe hekima tufanyaje?
Kama nitakuwepo.
Kama atatupa muda wake. Na mengi sana kumuuliza, na maswali 2999 hapa.